Karibu tuzungumze michezo na hii ni Mpenja TV. Kama ilivyo ada tunazungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefa Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Leo nimekutana na meneja habari na mawasiliano wa Singida Big Stars, Hussein Massanza. Nataka nizungumze naye hapa. Tunafahamu tarehe 2 mwezi wa 4 2023 utakuwa na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Tuweze kufahamu maandalizi yao yako vipi kwenda kumenyana na Mbeya City. Wakikutana hawa mambo huwa yanakuwa ni magumu kwelikweli, lakini mwisho wa siku tunaona mshindi ambaye anakuwa amejipanga vizuri, basi anaibuka na ushindi. Kwa maana wengine wanasema atakayechanga karata zake vizuri ndo ambaye atatoka vizuri. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri.
Mbona nilivyoinyosha kwanza mpaka mwisho. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sio kubahatisha, sio kuchovya.
Jamani, kwani kuna wengine wa kuchovya?
Habibi kabisa, ustadhi kabisa. Wewe mwambie Alikamwe kama anaweza kunyosha mwisho mpaka hivyo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alikamwe, kwa hiyo hawezi.
Hawezi. Atasema tu wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Kamaliza shughuli.
Kamaliza. Karibu sana bana. Karibu sana hapa. Mami nakukaribisha hapa kwa sababu ni nyumbani. Tukiwa Dar es Salaam hapa ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo karibu sana nyumbani.
Nashukuru sana. Makazi Singida, hapa unasubiri nini Dar es Salaam?
Singida, lakini ukifuatilia historia yetu sisi hatujaanzia Singida, tumeanzia Dar es Salaam, tukiwa tunafahamika kwa DTB, na hapa ndo alikuwa makao makuu ya timu ya Singida Big Stars kipindi inafahamika kwa jina la DTB FC. Kwa niko nyumbani.
Naikumbuka hiyo, lakini nikajua kwa sababu mmeshaondoka mmehamia Singida, nikahisi kwamba huku tena hampo, unakuwa unakuja kutembea tu.
Mtu aache asili yake bana. Nyumbani ni nyumbani tu. Hapa ni nyumbani, Singida ni makao makuu, lakini hapa pia ni nyumbani kwetu.
Sawa, nimefurahi pia kukutana na wewe kwa mara nyingine tena ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo leo naona mdomo umekauka Massanza.
Tunapata alhamdulillah, ni faradhi. Sisi Waislamu tumefaradhishiwa kufunga kama ambavyo wamefaradhishiwa wale ambao umma ulikuwepo kabla yetu. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza ibada hii takatifu. Ni wajibu kwa kila kijana wa Kiislamu mwenye afya njema ambaye hana dharura yoyote kuweza kufunga ili kuweza kutimiza katika zile nguzo tano za Kiislamu.
Hakika sawa.
Nimejipanga?
Umejipanga na leo uko vizuri. Kwanza umetulia, huna wasiwasi.
Nimejipanga, niko vizuri kwa sababu nasema kile ambacho nakifahamu. Mimi ni muumini mzuri sana wa dini ya Kiislamu. Naam.
Vizuri sana. Sawa, Massanza, tuzungumzie kuhusiana na timu, hali ya kikosi ikoje, kama vile ambavyo nilitangulia kusema kwamba tarehe 2 mwezi wa 4 mtakuwa mna mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Mbeya City. Na tunafahamu mkikutana nao wale game inavyokuwa.
Mbeya City sio sisi tu wakikutana na mechi ngumu, kukutana na timu ambayo iko ya ushindani huwa wanabadilika kabisa. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaenda kukutana nao tukiwa tunafahamu shughuli itakuwa sio ndogo. Bahati nzuri tumeshakutana nao mara mbili. Mbeya City tumecheza nao katika ligi kuu hii ya NBC. Mchezo wa kwanza ukiwa nyumbani kwetu pale Singida, CCM Liti, tukapata matokeo, tuliwafunga, lakini tukaenda kwao wakapambana katika raundi ya pili wakapata sare. So bado tunaona ile challenge, tunaenda kukutana nao tena kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports siku ya Jumapili, na hatuchukulii poa hata kidogo. Tumeona ikikutana na timu nyingine, Simba wanajua shughuli yao. Unajua kuna ile style ile, sasa tunaogopa isije ikatokea Singida.
Ya kushangilia.
So ni timu ambayo tunaiheshimu sana, tunajua tunaenda kukutana na timu nzuri, timu ya ushindani, na hatua yenyewe ni ya ushindani, hatua ya robo finali si mchezo. Pale ndo sehemu ya kuagana pale. Kwa hiyo tunajua Mbeya watakuja vizuri, lakini na sisi tumejipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana na kuvuka kwenda hatua nusu.
Mlikuwa mna muda wa kujiandaa kwa ajili ya mechi ambazo zinafuata. Niambie utayari ukoje, lakini pia ni kipi ambacho haswa kilikuwa kinafanyika mpaka sasa hivi tunahesabu tu siku kadhaa kwenda kumenyana na Mbeya City?
Na ni kweli ukiangalia ratiba, baada ya kumaliza mechi yetu tarehe 12 dhidi ya Coastal Union kule Tanga ambayo ilimalizika kwa sare, tukakaa nafasi ya tatu pale ambapo Azam alikuwa amekaa, tulikuwa tumewiana point, kwa tulipopata alama moja pale Coastal Union tukawa tumekaa nafasi ya tatu. So baada ya pale ilikuwa tarehe 12 tukapata ile break sasa. Ligi ilisimama kwa muda kupisha kalenda ya michuano ya kimataifa kwa timu za taifa. Unaona hata wachezaji wetu wawili waliitwa, Meddie Kagere aliitwa kule Rwanda, bado yuko Rwanda, lakini pia kiungo wetu Yusuf Kagoma naye aliitwa. So kipindi kile tulikitumia vizuri sana kusema kweli, naweza nikasema kwa sababu tulitoa mapumziko kwa wachezaji na walienda mapumziko kwa takribani siku 7, wiki moja. Lakini baada ya kumaliza wiki moja wakaripoti sasa rasmi kambini, ambapo tuliandaa kambi maalum Dodoma, jijini Dodoma, kwa ajili ya kujifua vizuri. Ujue saa nyingine mkipata break ndio muda mzuri sana wa kuhakikisha kwamba mnajipanga kuelekea katika challenge inayofuata. Na hivi ninavyozungumza na wewe tayari timu imewasili Singida, imemaliza kambi ya Dodoma na ipo katika maandalizi ya mwisho. Nadhani leo na kesho ni siku ya mwisho kufanya maandalizi kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Sawa, ngoja kwanza nirudi mwanzoni kabisa wakati nafungua. Unajua hili ni swali ambalo tunakutana nalo sana unapokuwa mara nyingi tukifanya mahojiano, watu wanauliza huu ni meneja habari na mawasiliano, ni ofisa habari ama ni msemaji? Lakini mimi nimekutambulisha kama meneja habari na mawasiliano wa Singida Big Stars.
Na mawasiliano. Yeah. Kiukweli kuna hiyo identity crisis kwamba kila club ina utaratibu wake. Nasikia kuna wengine maafisa habari, wengine mkuu wa kitengo cha habari, wengine meneja habari na mawasiliano. Lakini kwa mfumo ambao tunautumia sisi Singida Big Stars ni kwamba ipo idara ya habari na mawasiliano. Idara ambayo ina vitengo vingi sana. Kuna kitengo cha picha, kuna kitengo cha video, kuna kitengo cha graphics, kuna kitengo cha social media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile idara nzima sasa mimi ndo nayoiongoza. Kwa hiyo ukisema mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Singida Big Stars, maana yake inakuwa nipo katika ile kwa ajili ya kusimamia, kwa sababu hivi vitengo vyote navisimamia kwa maana ya kuviongoza. Tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nzuri kwenye idara yetu ya habari na mawasiliano. So nafikiri ukisema meneja sasa inakuwa ni kama ni msimamizi. Sasa kwenye ukisema meneja maana yake umeitaja moja ya majukumu ambayo unayafanya ya kila siku kwenye hizi idara, kwenye hizi vitengo. Kwa kusema meneja maana yake ni sawa, kwa sababu ni kweli na manage nasimamia, lakini kikubwa ni mkuu wa idara na kurahisisha sana, kwa sababu mara nyingi wanaisemea timu kwenye masuala mbalimbali. Ndio maana watu wanasema msemaji inakuwa kama imerahisisha. Lakini kimsingi ni titles ambazo nafikiri sasa umeleta swali zuri sana, challenge nzuri sana. Nyinyi akina Ahmed Ali, kina Ali Kamwe na wengine, tukae tutafute namna ya kuviweka sawa hivi. Yaani hii idara ya habari na mawasiliano ijulikane vizuri, iwe katika format ambayo inakuwa inawarahisishia hata nyinyi. Kwa sababu saa nyingine unaweza ukaja useme sasa huyu ni meneja habari au afisa habari, unajua ile inachanganya. Nafikiri ni wakati sasa wa kujaribu kuliweka, tukae tukubaliane kwamba bwana tunaenda hivi.
Yaani mkae sasa nyinyi wenyewe mjadiliane muitumie ipi.
Ili nafikiri inaenda kupunguza hii confusion ambayo ipo.
Unaweza ukahisi kwamba ni kitu kidogo mtazamaji wa Mpenja TV, lakini ni kitu ambacho wengi wanakuwa wanajiuliza, alafu ukiwaza unasema ngoja kwanza nikikutana nao nitauliza. Na ndio maana mimi leo nilivyokutana tu na Hussein Massanza hapa nikatambulisha, nikasema hapana, hebu ngoja kwanza nimuulize. Ila wengi wanakwambia wanarahisisha tu kusema kwamba msemaji wa Singida Big Stars, msemaji wa timu fulani.
Tena nitende haki tu, nitende haki. Hii elimu mimi mwenyewe nilipewa. Siku moja nilikuwa niko pale Azam TV, kaka yangu Barwan Muhuza, fundi sana huyo, ni mtu nguli katika hii tasnia. Tukakaa tukazungumza, na katika moja ya mazungumzo akachomekea hili. Akasema mimi kuna kitu sikielewi kuhusu nyinyi maafisa habari wakuu wa vitengo. Akani challenge kusema kweli. Na kiukweli sikuwahi kufikiria hicho kitu. Lakini baada ya kuzungumza naye ndo akanipa hilo darasa na akaniambia hakikisha unawafikishia na wengine, kwa sababu idara ya habari ndio moyo wa taasisi yoyote. So lazima ninyi ambao ni mmekabidhiwa hizi idara kuziongoza, lazima mjue kutofautisha kati ya idara, vitengo, kwa sababu nyinyi idara zenu zina vitengo vingi. Ukijiita mkuu wa kitengo cha habari ni kama unabana ile nafasi ambayo uko nayo, kwa sababu lazima uiweke kama idara ili hata pale unapotengeneza vitengo vingine vya ziada unaweza kuajiri na watu wengine pia humu ndani. So ni challenge ambayo alinipa na ni elimu kubwa sana nilipata kutoka kwa Barwan Muhuza, kaka yetu huyu, na mara nyingi watu tunamtumia, watu wengine hawasemi tu, tunamtumia kwenye kupata ushauri kwenye baadhi ya mambo, anatusaidia sana. Kwa kaka Barwan Muhuza nimefikisha bana. Nimefikisha kama ambavyo uliniagiza.
Bila shaka walengwa watapokea. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Mpenja Baba Shop. Wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata St Mary's. Hao ndio ambao pia wanatupa nguvu sisi Mpenja TV popote pale ambapo wanatuona, basi nahakikisha mambo yetu yanakwenda vizuri ama sawa sawia kama vile ambavyo sisi wenyewe tunapenda. Nazungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Singida Big Stars, Hussein Massanza. Kuna darasa tunaendelea pia kulipata hapa. Hussein Massanza, tuzungumzie kuhusiana na wachezaji wenu wawili ambao waliitwa katika timu zao za taifa, Meddie Kagere kwenda Rwanda, lakini pia kwa Yusuf Kagoma timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Nyinyi kama Singida Big Stars, kwenu umekuwa ni faraja kwa kiasi gani mnapokuwa mnaona wachezaji wenu wanaitwa katika timu zao za taifa?
Sana sana. Unajua Sasa hivi ukiangalia ligi yetu, timu zote zinastahili kutoa wachezaji kwenda kwenye timu ya taifa. Zote, zote. Mimi sioni timu ambayo haistahili kutoa mchezaji angalau hata mmoja kwenda kwenye timu ya taifa. Unapoona kikosi cha timu ya taifa kinaitwa, kwenye timu yetu wanatoka wachezaji wawili, japo ni wengine ni Taifa Stars hapa Tanzania, lakini Media ameenda kule kwa Rwanda. Inaonyesha kwamba tuna aina ya wachezaji ambao ni national figures, watu ambao wanaenda kuweza kwenda kuitetea nchi zao, na kwetu ni faraja. Na tunaamini si hao tu, pengine kikosi kizima cha Singida Big Stars kina quality ambao wanaweza kwenda kutumikia timu za taifa na wakafanya vizuri. So ni taarifa ambazo tulipokea kwa furaha sana na heshima, na ndio maana tukatoa ushirikiano wa kutosha, tukawarahisishia kuweza kwenda kutimiza majukumu yao ya kitaifa. Bahati nzuri ama bahati mbaya kidogo, Kagoma kupata nafasi ya kucheza katika michezo yote. Walikuwa kwenye mpango wa mwalimu. Kwa hiyo tunaamini ataendelea kupata nafasi kwa sababu bado pia ameenda kukutana na wachezaji wengine ambao wote kwa pamoja lengo ni moja. Yote atakayepata nafasi maana akaenda kuitetea bendera ya nchi yetu. Tunaamini kwenye michezo inayofuata, kwenye hiyo michezo ambayo imebaki atapata nafasi kwa sababu bado yupo kwenye kikosi na hatuna shida hata kidogo. Kikubwa ni kwamba Kagoma amerudi. Ameshawasili kwenye kikosi cha Singida Big Stars na ameungana na timu kwa ajili ya majukumu ya hizi mechi ambazo zinafuata. Lakini Meddie Kagere bado yeye yuko Rwanda anamalizia majukumu yake, lakini tuna taarifa kutokana na ratiba ambayo yupo kule, tarehe 2 atawasili rasmi Singida. Mchezo wa tarehe 2 Meddie Kagere atakosa, inawezekana imetoa siri ya kambi, wapinzani wetu washafurahi huko kwa
Nilikuwa nataka nikuulize pia kama atarudi tarehe 2 na mna mchezo itakuwaje?
kama Meddie Kagere ataukosa, kusema kweli ataukosa mchezo kutokana na majukumu ambayo alikuwa nayo kwenye timu ya taifa na ratiba, muda umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo hata kuwepo kwenye kikosi, lakini kuna Balala Kazadi liko pale, wasijisahau sana, kuna Bruno Gomez yupo vizuri, hatuna shaka hata kidogo. Meddie ataungana na timu atarudi tarehe 2 na nafikiri kuanzia tarehe 3 atajiandaa kwa sababu tuna mchezo wa ligi kuu, tutacheza dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 7, huku tukisubiri mechi kubwa kati ya Young Africans ambayo tunaambiwa tarehe itapangwa mwezi huu wa 4.
Massanza, kwa sababu umemtaja France Kazadi hapo, tulimuona akiuwasha sana Mapinduzi Cup kule na wengi wakatarajia hata atakapokuja huku katika ligi kuu ya NBC na mashindano mengine atafanya vizuri vile vile, lakini imekuwa ikiandikwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi kwamba matarajio yao imekuwa ni tofauti na vile ambavyo wao walidhania.
France Kazadi huwezi kuwa na mashaka na uwezo wake. Ni aina ya mchezaji ambaye ana uzoefu ambao unambeba, ukiangalia rekodi zake, lakini pia ukiangalia namna ambavyo anacheza, zinatengenezwa nafasi nyingi, anaweza kufunga. So swala yeye kuanza kufunga au kuchelewa kuanza kufunga kwenye ligi kuu nadhani si jambo la kuwa na wasiwasi. Unakumbuka wewe Jeni, tulifanyaga interview siku moja kipindi cha nyuma kuhusiana na Meddie Kagere kwamba mmemsajili Meddie Kagere, watu walikuwa na matarajio makubwa kuona anaanza lakini mpaka sasa hivi bwana, mbona Kagere mechi ya ngapi nenda hajafunga? Nikakwambia gari bado halijawaka, likiwaka shughuli yake utaiona. Na kweli Meddie Kagere gari lilivyowaka mpaka sasa hivi shughuli yake watu wanaiona. Nafikiri kwa France Kazadi pia ni yeye tu kukaa kwenye mfumo mzuri wa mwalimu na kuendelea kupata confidence ili aweze naamini akishapata goli moja katika mechi yoyote inayofuata gari litawaka. Lakini pia France Kazadi ni usajili ambao malengo yake yalikuwa ni ya kimataifa zaidi. Unajua amezoea kucheza mechi kubwa, mechi za kimataifa, ndio hamu yake ipo huko. Hata ukimsikiliza yeye hamu yake ipo huko. Kwa hiyo tunajua hapa anaweza akachelewa kuanza kufunga, lakini hatuna shaka hata kidogo tukienda naye kwenye michuano ya kimataifa panapo majaliwa, namna ambavyo mambo yanaenda, insha Allah tukimaliza vizuri tutaenda kuiwakilisha nchi yetu kimataifa mwakani. So nadhani ile kiu ndo mashabiki ambao wako nao, lakini niwaambie tu wasiwe na wasiwasi. France Kazadi yupo na bahati nzuri tuna mkataba naye muda mrefu, kwa hiyo atatumikia na atafanya kile ambacho wanakitarajia, pengine hata na zaidi. Tumwache, tusimpe pressure, tumwache afanye mabala yake, na muda ukifika akianza gari likiwaka, mambo yatakuwa mazuri. Hii inanikumbusha kipindi cha Meddie Kagere, naye wakati tunamsajili kulikuwa na pressure kubwa sana juu yake. Cheza mechi karibia 5, hakupata ushindi, hakupata goli lolote. Yakaanza kuibuka maneno maneno ambayo hayakuwa mazuri sana, lakini sikuwa na wasiwasi, sikuwa na shaka kwa sababu wachezaji wetu tunawafahamu, tuko nao kambini, tuko nao mazoezini, tunaona uwezo wao, tunajua bado wanaweza kuja kutusaidia. Kagere ametusaidia na mpaka sasa hivi alhamdulillah gari limewaka. France gari nao litawaka muda si mrefu, hiyo sina shaka hata kidogo. Tunatazamia mechi zinazofuata, mechi ya tarehe 2 robo finali, tuna shaka, tunajua atafanya kitu kikubwa, mashabiki watafurahi kama wana hamu ya kuona sasa nani wampe muda wamwangalie katika kuanzia mechi ambazo zinafuata hivi sasa. Tumefanya kambi nzuri sana Dodoma, niligusia mwanzo, na tumeona kusema kweli hata yeye mwenyewe sasa ile njaa na ile hasira tokeo kupata magoli kuisaidia timu imeongezeka maradufu. Nadhani anayasikia pia, sorry.
Yeah, liko vizuri.
Mpenja, shingapi?
Iko imara kama chuma. Ah, unataka kwa sababu ya Singida?
Naona, nimeona nimeigusa nikafikiri labda itakuwa hii imara sana eh. Alafu bwana umenikumbusha Shikolo Mageni.
Amani.
Singida Big Stars bwana, tunakuja na Singida Big Stars TV YouTube channel, na kusema kweli moja ya microphone bora kabisa ambayo unaiona ni hii ya Mpenja TV. Unajua sauti yangu hapa inasikikaga clear. Yaani nikikaaga hivi nikiwa naangalia interviews baada ya kumaliza nasema wow. Kwa hiyo nadhani tutazungumza vizuri mimi na wewe baada ya interview tupate kufahamu tunaipataje pataje kama hii. Nafikiri tuko na nembo ya Singida Big Stars TV hapa. Safi kabisa. Na nitaongea na Baraka Mpenja niweze kukuchukua. Uje tufanye kazi. Unafaa sana, unapendezea sana kuwa role yako kubwa inapendezea sana kuwa Singida Big Stars. Ushatengeneza vijana wengi, najua una warithi wengi hapa Mpenja. Njoo ifanye kazi Singida Big Stars.
Unaona?
Mbona unaguna? Huyu vipi? Mbona unaguna?
Sijaguna.
Uko tayari?
Yote
Baraka, namba yako ninayo.
nitafutia.
Nitakutafuta namba yako ninayo. Bwana ndio hivyo. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na France Kazadi. Hakuna shaka hata kidogo. Tunamwamini sana, ana kiwango bora, kila siku kinazidi kuimarika, ameshapata ile chemistry nzuri na team. Kwa hiyo nadhani mashabiki ile kiu ambao wako nayo wataanza kufaidi kile ambacho France Kazadi tulimleta kukifanya katika timu yetu.
Wanatamani pia kufaidi makali ya Bright Adjei ambaye ametajwa CV yake kuwa ni kubwa, lakini kafika hapa tunaona tena kimya kingi, au ndo kina mshindo.
Uzuri bwana wa hawa wachezaji wote hawa ambao tumewasajili, wachezaji ambao hawanaga pressure. Hawafanyi vitu kwa pressure, hawafanyi vitu kwa mihemko, wanafanya vitu kwa utulivu na kwa mikakati. Mchezaji akiwa professional kama kina Bright Adjei, hata usipompanga hakasiriki, kwa sababu anafahamu mipango ya mwalimu na anaheshimu, na ndio ambacho kimekuwa kitokea. Bright Adjei ni mchezaji mzuri, lakini huwezi kukuta analalamika kwani hajapangwa kuanza, anaanzia benchi na vitu kama hivyo, na hakupata mechi nyingi za kucheza, ndo ameanza kupangwa sasa hivi na kuaminika kucheza baada ya kuingia kwenye mfumo wa mwalimu. So mashabiki wasio na wasiwasi, bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Tunaenda kumalizia ligi, lakini tunaamini tunaenda kwenye michuano ya kimataifa mwakani inshallah, panapo majaliwa. Kwa hiyo haya yote haya wataenda kuyafaidi vizuri katika michuano ya kimataifa.
Unakaa na wachezaji na imani unazungumza nao sana. Umezungumzia kuhusiana na Bright Adjei ambaye hatujamuona sana, na nikakwambia watu wanatamani kuona makali yake, ukasema kwamba wala hakasiriki hata kama hajapangwa. Kuna baadhi ya wachezaji japo sio hata kwa kuwataja, huwa wanakasirika akiona hajapangwa, na kwa sababu pengine mpira ni kazi yao.
Unajua sisi tunasajili professional players kwa sababu tunaangalia pia professional players wana behave vipi. Unajua ipo kasumba ya wachezaji na si kwa ubaya kwamba anaamini yeye anatakiwa aanze kwenye kikosi cha mwalimu pasipo kuheshimu kwamba mwalimu ana program, anaangalia, anawaona mazoezini, anajua kwa mpango wangu nikienda na game plan hii akianza huyu inaenda vizuri. Na mimi naangaliaga mara nyingi wachezaji ambao wanaanzia bench wakija kuingizwa uwanjani ndio wanabadilisha kila kitu. Hiyo experience nimeiona kwenye timu yetu, na nadhani ni heshima kwa mchezaji ambaye akiachwa benchi, akianzia labda kwenye sub, timu imeshapata hali ya kutopata matokeo, akaingizwa akaja akaisababishia timu kupata matokeo. Nadhani ni heshima kubwa zaidi kuliko kuanza alafu usipate matokeo. Kwa hiyo sisi kama Singida Big Stars tunashukuru Mungu hakuna hilo tatizo la wachezaji kujihisi kwamba mimi lazima nianze first 11. Ni professional, wana namna ambavyo wana behave, wanajua kabisa kwamba ni team, si kazi ya mtu mmoja, na wameridhika, wanafanya kazi yao pale ambapo akipangiwa majukumu kila mtu anatekeleza, na akiona mwingine amepangiwa anamsupport kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi.
Singida Big Stars na US Monastir dam dam.
Dam dam milele. Bana Monastir, ndugu zetu hawa US Monastir, club ya Tunisia. Naongea kwa tabasamu kwa sababu unajua ukipata rafiki mzuri, rafiki ambaye unaona kabisa mmeanza urafiki katika namna nzuri, inatia furaha sana kusema kweli. Kwa hiyo Monastir, yes, unataka kusema nini kuhusu Monastir?
Mambo yenu yanakwenda.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Monastir, kama ambavyo tuliwatambulisha, tuliwafahamisha mashabiki wetu pamoja na wadau kwamba tumepata rafiki mpya. Rafiki mpya kwa klabu yetu ambaye tunaenda kushirikiana naye kwenye baadhi ya maeneo, maeneo ya kiutawala lakini pia maeneo ya kiufundi. Tulifafanua vizuri sana. Mimi nilipokea maswali mengi sana siku ile. Nakumbuka baada ya kufanya ile press, watu waliuliza sana, kwa hiyo mkataba wenu ni wa miaka mingapi? Inakuwaje? Nikashangaa, hivi urafiki mnakubaliana mkataba wa miaka mingapi urafiki? Kwamba bwana wewe ni rafiki yangu, utakuwa rafiki yangu kwa miaka 3 au mwaka mmoja au miaka 2.
Lakini kupitia hapa labda nifafanue tu kwamba ule ni urafiki, sio mkataba wa kibiashara. Hatukuingia urafiki wa kibiashara. Tuliingia urafiki kwa maana ya kuhakikisha tunashirikiana kama marafiki kwenye masuala ya kiufundi na kiutawala. Tutanufaika sana, tunaamini urafiki wetu huu utakuwa na manufaa kwetu kwa sababu Monastir sasa hivi wanatimiza miaka 100 tangu ianzishwe. Imeanzishwa mwaka 1923, huu ni mwaka 2023, miaka 100. Miaka 100 ni miaka 100 ya vitu vingi sana. Wana experience ya kutosha hasa kwenye soka la Afrika. Wamefanya uwekezaji wa kutosha kwenye klabu yao. Ukiangalia hata namna ambavyo walivyo, wanamiliki viwanja vingi sana, wanamiliki mahoteli, wanamiliki facility za michezo, wana academy za michezo, wana timu za basketball, wana kila kitu. Sasa ukipata rafiki kama huyu ana kila kitu, manake na wewe kama unatamani kufika huko anakuinspire. Sisi tupo na Monastir kwa sababu anatuinspire pia. Sisi ni timu ambayo tunatamani kuja kuwa miongoni mwa vilabu vikubwa sana Afrika. Singida Big Stars, ukiangalia hata namna ambavyo tunaenda kwa mipango yetu, tuko very serious, tunaamini kabisa tutakuwa ni miongoni mwa klabu kubwa Afrika kutokana na mikakati na mipango ambayo tuko nayo. Na ili tuende hivyo lazima tuoneshe taswira tunakoelekea kupitia kwa aina ya marafiki ambao tunakuwa nayo. Jeni, wanasemaga hivi, ukitaka kujua tabia yako, mtajie rafiki yako, si ndio? Ukitaka kujua tabia ya mtu, mwambie bwana wewe rafiki yako nani? Ukimwangalia rafiki yake unasema okay, basi nishakujua wewe ukoje. Kwa watu wakitaka kuiangalia Singida Big Stars waangalie US Monastir.
Anasema pia pengine huenda kukaja kwa kubadilishana wachezaji, pengine tukamwona Kevin Nash anaenda kucheza US Monastir, tukaona mchezaji wa US Monastir anakuja Singida Big Stars.
Ndio faida za urafiki. Faida za wala haina haja kuficha, ni faida za urafiki. Rafiki yako leo unaweza ukaenda kwa bwana, bwana niazime chumvi kidogo ikakufaa, kesho niazime hiki bwana, hivyo. Kwa hiyo urafiki wetu utaenda, tunaamini utafika hatua nzuri, kwa sababu pia lazima tuwatafutie fursa wachezaji wetu kwenda katika kimataifa zaidi, kwenda kupambana huko. Lakini pia na sisi kuna namna ambavyo tuna academy yetu pale ya vijana Singida Big Stars Under 20 itaenda kushirikiana na club academy ya US Monastir. Kwa hiyo kuna opportunity kama itawezekana kuwachukua, kuwapeleka, kuwatafutia masoko, kwa sababu pia ni agent wale wanauza wachezaji katika masoko ya Afrika na kimataifa duniani huko. So sisi tunajivunia urafiki na klabu ya US Monastir. Tunaamini ni rafiki mzuri na atatufaa sana.
Sawa, katika michezo mitano ambayo imebaki ligi kuu ya NBC, mnaiona nafasi yenu ya tatu iko pale pale?
Na imebaki michezo mitano kama ambavyo umesema. Michezo mitano migumu sana. Unajua mechi za mwisho hizi ndio mechi za kufungia hesabu. Kila timu inapambana kuweka hesabu zake vizuri. Tupo nafasi ya tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia difference kati yetu na Azam ni pointi moja tu. Tumewazidi pointi moja, haitupi nafasi ya kurelax. Ni lazima tuhakikishe tunapambana vizuri katika hii michezo iliyobaki ili kuweza kujitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kumaliza nafasi ya tatu. Na kama hesabu zitaenda vizuri, hata nafasi ya pili inawezekana. Kwa sababu tukiangalia hesabu zinaruhusu kabisa. Kwa hiyo hatuta relax, hatujaridhika na hapa tulipo, japo tukimaliza hapa tuko salama sana. Tunajua Azam ni timu nzuri na yeye pia na mipango yake, hawezi kukubali kubaki kule chini. Kwa hiyo tuna vita ya kushushwa, lakini pia tuna vita ya kutaka kung'ang'ania ili kujitengenezea nafasi nzuri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.